Karibu mjomba.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Jambo
Sijambo.
za utokako huko nyumbani, kwema kabisa?
Nyumbani sio salama mjomba.
Sio salama tena, kwa nini?
Yaani sina amani kabisa mjomba nyumbani. Mimi na mwenzangu hatuko sawa yani. Yaani mjomba, kiukweli mpo wako mimi simuelewi kabisa. Ndoa yetu sisi sasa hivi haina amani. Akirudi nyumbani ni mtu mwenye hasira, ananipiga, muda mwingine ananipiga yani sababu sijui ni nini, mpaka yani anafikia hatua ananipiga muda mwingine bila sababu zozote.
Eh,
Amebadilika sana yani kiasi kwamba hata simuelewi.
eh. Pole sana mjomba,
Mjomba, asante.
pole sana. Sikutegemea kuyasikia haya kwa kipindi hiki. Hapa nimetulia, nimestaajabu sana, ila nikutoe shaka, usiwe na wasiwasi, hili swala mimi nitalisimamia. Nitamwita, nitamweka kitako. Ndo alipofikia huko.
Yaani mimi mwenyewe hata simuelewi, sijui hata yani kimembadilisha ni nini.
Kwani akirudi huwa unamuonaje? Anakuwa amelewa labda pombe hivi?
Hapana, yani akirudi hata hajalewa, lakini naweza nikamwelekeza kitu kama ni mume wangu kwa ustaarabu, lakini ana paniki kwa jazba, ananifokea, ananielekea maneno makali mpaka nafikia hatua sasa ananipiga.
Mm. Pole sana mjomba.
Asante mjomba, lakini mimi nilikuwa nakuwa nakuomba mjomba, umuite mpwa wako yule, uongee naye, umuulize chanzo ni nini mpaka ananifokea, ananipiga. Labda kuna kosa, mimi ni binadamu sijakamilika, labda kuna sehemu nimemkosea mwenzangu, aseme nimwombe msamaha ili turudi kwenye amani kama mwanzo.
Na mdadisi nijue tatizo nini, kwa sababu gani na kwa nini anafikia hatua hiyo ya kukupiga. Maisha yenyewe yako wapi sasa hivi kupigana pigana? Eh? Sio na wasiwasi mjomba, mimi swala nitalimaliza, nikupe pole pole sana kwa ulokutana naye.
Asante mjomba, pia nakushukuru kwa kunielewa, kwa kunisikiliza pia.
Sasa usipokuja kwangu utaenda kwa nani? Yule mimi mwanangu. Eh? Swala lake nisipolisimamia mimi atalisimamia nani? Na nisipokusikiliza wewe nitamsikiliza nani? Kwa hiyo na wewe hapo ulipokuja umekuja sehemu sahihi. Basi mjomba, ondoa shaka, yule mwanangu nitamweka chini, nitamdadisi, nitajua tatizo nini na nitamsia badilike, achane na hizo habari. Maisha sasa hivi kupigana pigana natoka wapi? Sio maisha ya kupigana, maisha ya kuelekezana tu haya. Pole sana mjomba.
Sawa mjomba, asante pia nashukuru.
Ah, sio na wasiwasi, pole sana. Bwana mjomba, nimekuita hapa. Unajua ndio maana nimekutoa nje hapa. Sikutaka mkweo ajue tunaongea nini. Hapa bwana, mwenzio alikuja hapa jana. Kuja alipokuja, alikuja kunipa malalamiko yake kuhusu maisha mnaoishi wewe na mkeo. Kweli mjomba, jinsi alivyonielezea nimesikitishwa sana. Imenisikitisha na imeniuma. Nikiwa kama mtoto wa kiume, kama mzazi. Sasa basi, mimi nimekuita mjomba, kujaribu kukusihi mjomba, ubadilike kidogo. Watu hawaishi hivyo mjomba. Kwa maelezo aliyonipa, badilika mjomba, unakosea sana. Maisha yapo hivyo. Ndoa haitakiwi hivyo. Ndoa inatakiwa uvumilivu, busara, yani subira, yani ndoa ina mambo mengi. Ndoa haitakiwi kama unavyofanya wewe, unakosea mjomba. Yule mtoto wa kike anahitaji umtunze yani kwa utulivu, yani sio hivyo mjomba. Ndoa ijengwe kwa ngumi na mikono yenyewe. Ndoa inajengwa kwa maneno, ulimi mzuri, kinywa kizuri, ndoa ndio inajengwa hivyo. Unanisikia? Lakini badilika mjomba, unakosea sana.
Mjomba, umemaliza?
Sijamaliza kwa sababu bado tunaendelea na maongezi.
Unajua nimekaa kimya muda mrefu, nilikuwa nakutafakari tu.
Pointi gani utakayoongea mimi nikuelewe vizuri. Mimi nikajua umenitoa uliponitoa huko, tunakuja hapa kuongea vitu vya kiume na vya maendeleo, kumbe unakuja kuongea maneno ya kike
Mambo ya kike. Kwa hiyo nilichokiongea hapa nimeongea mambo ya kike. Ah, sasa mwanamke nani kati yetu?
eh?
Nani mwanamke kati yetu? Kwa hiyo nimekuita na kuelezea jambo la msingi la maisha ya ndoa yako. Natengeneza ndoa yako ambayo wewe unaivunja kwa mikono yako. Unakuja kuniambia eti mimi nilijua tu nini naongea mambo ya kike. Kwa hiyo nani mwanamke sasa kati yetu mimi nawe mwanamke nani? Hebu mtambulishe mwanamke hapo kwanza, atambulike. Afa tuendelee na maongezi.
Mwanamke ni huyo aliyekuletea hayo maneno, na ingetakiwa haya mambo apeleke kwa wanawake wenzake huko mitaani, alafu waende wakae vijiweni wapige na matarumbeta, lakini sio.
Hebu tulia kwanza wewe mpumbavu wewe. Acha ujinga wako. Unajua unaongea nini? Na unajua hapo unaongea na nani? Unaelewa unachokiongea wewe?
Naongea na mjomba.
Unaongea na mjomba? Sasa unaongea nini hapo? Upo kijiweni hapo na unaongea wajinga wajinga sio? Mimi mjomba wako unapoongea na mimi unatakiwa utulie.
Mjomba, wewe ni mama.
Mimi mama eh? Kwa hiyo ushakuwa kijiweni tayari unaletea maongezi yako ya kijiweni, si ndio? Sawa, mjomba ni mama, ila kuwa tambua mjomba mama ana ziwa hili, ana ziwa moja tu. Mama ana maziwa mawili, mjomba ana ziwa moja. Wewe si muuni? Sasa twende kiuni. Mjomba mama, mimi nina ziwa moja tu, ukilitaka nakupa utanyonya.
Mimi kipindi mama yangu amefariki, niliomba sana Mwenyezi Mungu, ni heri ungeenda wewe alafu abakie yeye, kidogo tungefanya mambo ya busara, lakini wewe unafanya mambo ya kimama kuliko hata mama mwenyewe. Mjomba, sikiza nikwambie, mimi naona kabisa mimi na wewe ndugu ndo nakufa, na kuanzia leo hii mjomba, wewe sio ndugu yangu.
Wewe kumbe mjinga wewe. Hivi wewe mtoto kumbe mpumbavu wewe. Huo ndugu na ufe mjinga mkubwa wewe. Mimi sina sababu ya kuwa na ndugu kama wewe, shetani mmoja wewe. Ibilisi wewe. Huyu mtoto huyu wanamfanya nini wenzie huyu? Yaani sitegemei kabisa. Yaani sikutegemea kuyaona yani wewe hapo. Mtoto ashafikia hatua kuni yani kuni
Vipi tena mume wangu, mlikuwa mnaongea vizuri na mjomba wako, matokeo yake mnaanza kupigizana kelele. Shida ni nini? Vipi tena?
yaani watoto wa siku hizi hapa. Yaani sikutegemea kabisa kama tungefika kwetu tulipofika. Yule mtoto mpumbavu katika wapumbavu. Wala sikutegemea kabisa. Unakumbuka siku ile mkeo alokuja? Malalamiko alokuja naye. Sasa mimi ndo nimemwita leo. Bwana mwanamke apige. Yule mtoto anampiga, anamfanya kama kigongondo. Anampiga mtoto yule hana amani. Eh? Kutwa anapigwa. Kila hakuna siku yule mtoto alolala akakosa kupigwa mwenyewe na sana unalijua hilo. Sasa mimi ndo nimemwita aachane na zile habari, aishi vizuri na mkewe. Basi mimi na bwana, hayo sio maisha. Huwa wenyewe sasa hivi upo mkononi. Unaweza kumpiga mtoto wa mtu tika zima, kesi kwako, nenda jela. Nani ataenda kumtoa yule kwenda jela? Sasa ndio mjomba, watu hawaishi hivyo, maisha yapo hivi, namuelekeza jinsi ya kuishi. Yeye anakuja kunipayukia, wewe sikashavuta mibange, oh sina nini, kama vipi na udugu basi. Hivi wewe ana akili timamu kweli yule? Yaani kajitibua.
Lakini mume wangu, yule ni mjomba wako, msamehe tu, hajui alitendalo.
Hata kama yule sikakua, yule bange zinamchanganya. Sasa kama yeye anavuta bange, mimi bange navuta, majani nachemsha na zile tunda natafuna. Sasa ngoja tuoneshane umwamba sasa. Yesimuni. Ngoja tuoneshane uuni.
Ona sasa na hii kofia akakuachia yule.
Asi ndo kalivua tena kofia lake ili na kuanzia leo mimi ndugu basi kalibwagia kofia lake. Minywele ile anasuka, kumbe anasusiwa, anamfanya nini yule mtoto yule?
Ah!
Anasuka bwana yani. Acha nitoke kwenye mudi kabisa. Hebu nifanye hicho chakula kwanza nile nilale.
Chakula kiko tayari mume wangu, ni wewe tu kuja kula.
Niandalie basi hapo nile.
Haya, karibu.
Karibu shemeji yangu.
Ah, asante shemeji.
Vipi ulipotoka kwema huko? Mbona upo kama tofauti na vile nilivyokuzoea?
Shemeji, nilipotoka sio kwema hata kidogo.
Na kweli unaonekana, maana jinsi ulivyokuja unaonekana kabisa kuna jambo linakusibu.
Nimekuja ni ndoa yangu haina amani. Ndoa yangu ni ya moto sasa hivi, sina amani kwenye ndoa yangu shemeji. Yaani mimi nateseka kwenye ndoa yangu, nateseka, napitia mateso makubwa sana. Napigwa mimi kila siku. Mume wangu amebadilika, amekuwa mtu mwenye gubu. Sina amani mimi, hata chakula nakula hakipiti kwa raha, maana hata unakula yeye ni maneno tu. Yaani sina amani, muda mwingine ananipiga, napigwa, sijui makosa yangu mimi nini shemeji yangu. Yaani mimi simuelewi sasa hivi, ndoa yangu ni ya moto. Sina mwingine shemeji ya kumueleza mimi zaidi yako wewe. Yule wewe najua ni rafiki yako, ni ndugu yako, unaweza ukamwambia akakuelewa. Naomba shemeji uongee na ndugu yako unisaidie. Mpaka leo nakuja kukueleza wewe shemeji yangu, kwa maana amenifika hapa. Nikaona tu shemeji yangu nikufuate wewe nikueleze mambo ya ukoo ndugu yako anayonifanyia. Yaani ndugu yako ana gubu, isitoshe tu gubu la kuongea, anapiga, unajua kipigo kosa si kosa. Kuna muda mwingine tu nakuta huko alipotoka na masi lake ananifikia mimi mwilini, yaani kila siku shemeji yangu mimi napigwa, na nikaona mimi hapa nitamweleza nani mwingine? Wewe yule ni ndugu yako.
Kweli.
Nimekuja tu kukwambia shemeji yangu ili ukaongea na ndugu yako, labda anaweza akabadilika. Shemeji yangu, naomba ukaongee na naomba tu unisaidie kwa hiyo.
Basi hamna shida. Kwa namna jinsi ulivyoniambia, inaonekana unapata mateso makubwa sana. Mimi nitazungumza naye. Ili mradi umekuja kwangu na nitajua jinsi gani nikusaidie. Na umeniambia upo katika hali kama hiyo, hiyo ni hali ngumu sana kwa mwanamke, kwa msichana kama wewe. Kama kuna majambo makubwa unakutana nayo hivi katika ndoa yako, basi itanibidi niongee naye, maana yule mimi ni rafiki yangu na ninachokijua yule lazima atanielewa, wala hakuna shida, usijali kwa hilo.
Sawa shemeji.
Basi usijali, tatizo lako lipo kwenye mikono salama.
Sawa shemeji yangu, mimi ujio wangu ulikuwa ni huo tu. Dada, mimi nina matatizo mwezi huu.
Matatizo yapi?
Yaani sasa hivi shemeji yako amebadilika, ananipiga kila siku yani.
Anakupiga bila kosa? Una kosa lolote mna, anakupiga tu.
Ananipiga ndio, mimi sijamkosea chochote.
Anakupiga tu.
Yani ananipiga. Kuna muda anaweza kumwelekeza kitu kwa ustaarabu kama mume wangu, lakini yeye anajibu kwa hasira, kwa jazba. Ananipiga.
Unasema ya kweli mdogo wangu?
Kweli dada, mimi sijamkosea yani, ila tu mwenyewe sasa hivi amebadilika sana.
Basi sawa mdogo wangu, usijali. Usijali mdogo wangu, usilie. Usilie mdogo wangu, ndo ukubwa. Sawa dada, huo ndo ukubwa mdogo wangu.
Ah, ndugu yangu za siku bwana, vipi, salama?
Yeah. Ah, safi kabisa. Ah, salama lakini sio sana.
Kwani ni mara muda mrefu hatujaonana, hauonekani ndugu yangu.
Ndio tumeonana.
Da, I say.
Alafu majuzi ni kuna sehemu ni katika harakati zangu nilipita nimekuona. Aisee, uliwaka sana bwana. Bwana wewe mtu mbaya sana unatisha.
Ah, hamna mwanangu, mambo ya kawaida. Si unajua tena sisi wasanii muda wote inabidi tuwe tunawaka, rafiki yangu.
Ni kweli, ni kweli. Alafu niko na watoto kama wawili bwana wewe.
Ah, ni kweli itakuwa uliniona hujanifananisha.
Bwana. Ni kweli.
Sasa bwana, ndugu yangu, mimi bwana, afadhali tumekutana hapa leo.
Ehe.
Nilikuwa na jambo ambalo nilikuwa napata nilihitaji kukueleza. Alikuja bwana shemeji bwana nyumbani kuniletea malalamiko yako, anadai kwamba unamnyanyasa, unampiga, yani nyumbani taa fulani hakueleweki, yani mambo yani shugala shagala bagala, yani nyumbani kwenu taa fulani hakuna amani kabisa. Shemeji alikuwa analia na amekuja, yani mpaka kweli mimi mwenyewe nimemuonea huruma. Wewe kama ndugu yangu na ni rafiki yangu, mtu wangu wa karibu, ndio maana nimeamua nije nikufikishie huu ujumbe, nije kukwambia.
Kwa hiyo yeye kaamua aje akwambie wewe.
Ah, sijajua mimi nahisi ameona bora aje kuniambia mimi kwa sababu mimi na wewe ni marafiki.
Sikiza nikwambie kitu Chazi. Yule ni mke wangu mimi. Yule ana familia yake. Na wewe una familia yako. Mimi yule ni familia yangu. Yanayomtokea yule napaswa niyashughulikie mimi au familia yake, lakini sio wewe. Changamoto zozote napaswa kudili nazo ni mimi au familia yake na sio wewe. Sasa inakuwaje mpaka hajakwambia wewe? Ameona wewe kwamba ni shirika la misaada au vipi?
I say inanisikitisha sana. Hamna bwana rafiki yangu, mbona umefika mbali sana? Yule mimi shemeji yangu kuja kuniambia swala kama hili ni swala la kawaida, kwa sababu hata mimi mwenyewe kwa sijategemea kama unaweza kuniambia maneno kama haya.
Sasa nisikwambie hivyo, kwani wewe nani labda?
Wewe mimi ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu, isitoshe tumesoma wote, ndio maana nimeamua nije kukwambia mambo haya. Shemeji yangu mimi kaja kulalamikia kuhusiana na wewe. Ameona kama mimi ni mtu ambaye naweza nikampa msaada, ndio maana ameletea malalamiko.
No, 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 hili sio swala la kawaida Chazi. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe kama unataka mimi uje unishauri, uwe mshauri wangu, unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Unatakiwa uoe, uingie ndani ya ndoa, alafu ukutane na hizo changamoto za ndoa, ndipo uje unishauri mimi ambaye nilioa. La sivyo, wewe huwezi kunishauri mimi kitu chochote ambacho mimi kinachonitokea katika ndoa yangu kati wewe hujaoa. Ni sasa kama unanishauri tu mimi ujinga, alafu nilikuwa nakuchukulia mshikaji fresh nini, kumbe mwanangu wewe miayusho kabisa yani. Alafu Chazi, vitu vingine vinatoka vikupite, hayakuhusu. Na hisi tumeelewana. Alafu pia kitu kingine, wewe huwezi mimi kunishauri kitu chochote. Alafu aisee mwanangu, siku nyingine ikitokea kitu kama hichi,